Wanabunge hoi.
Oi.
Bunge hoi.
Oi.
Jina langu ni Isaiah Muthengi aka Kindiki Junior, na mimi nataka kuongea mambo machache. I want to speak about ODM. ODM ambayo ilikuwa na party leader the late Right Honorable Raila Amolo Odinga.
Kai muigue. Ya itũra. Ũka ũigue wĩ karibu.
Baba wakati alikuwa uhai, ODM was ODM. I mean ODM was a national political party. Today, what I have seen, eti Mheshimiwa Oburu Odinga, jameni, Profesa Kithure Kindiki alipewa kama chairman wa ile kamiti ambao walikuwa na organize, wanapanga ama wanaorganize mazishi ya mwenda zake Raila Amolo Odinga. Na hayo mazishi kwa kusema ukweli yamekuwa ni mazishi ya kimataifa, na hivyo basi tumekuwa tukiomboleza for 7 days according to the order from the president. Lakini mambo ambayo yametendeka pale pale kwa nyumba ya Oburu Odinga, Mheshimiwa Oburu Odinga, sio mambo ya kufurahisha Wakenya. Kwa nini? Kwa sababu eti mnafanya mkutano ya chama ambacho kimeachwa na mwenda zake baba ODM, eti mnazungumza kwa lugha ya mama, kwa Kijaluo. Jameni, hiyo ni shame, hiyo ni aibu kubwa, kwa sababu baba hata leo angefufuka angekasirika sana. Sorry, angekasirika sana na nyinyi, kwa sababu hiyo haikuwa nia na azimio ya baba. Baba alikuwa akitaka kujua mambo na ODM ama vile wananchi wanataka, anafanya public participation, wanakusanya maoni ya wananchi sehemu mbalimbali, kaunti zote 47 za nchi yetu. Lakini kitu ambacho kimefanyika pale nyumbani kwa Oburu Odinga, mimi nakemea na nasema rudisheni ODM, iwe ni ile ODM a national party, not a village party or a tribal party. Mimi nasema hivi kwa sababu mimi ni kijana na ninaona vijana wengine kama mheshimiwa ambaye ni seneta wa hapa Nairobi, Sifuna. Sifuna ni kijana mdogo na ni kijana shupavu, anafanya kazi nzuri sana. Mimi nauliza wewe Mheshimiwa William Ruto, wacha kupiga hawa vijana sana, wacha kuwatesa sana. Chukua huyu kijana Sifuna, weka kwa hiyo cabinet reshuffle unapanga kufanya, muweke kwa serikali na vijana wengine ndio wafanye kazi. Ondoa wazee kwa serikali, bwana Mheshimiwa Rais, ondoa wazee kwa serikali, kwa sababu tumeishi kuambiwa eti vijana ndio viongozi wa kesho, lakini hiyo kesho haijaifika. Eti future leaders haijaifika. Eti wazee wameshinda kujivunia. Mzee anasimama anasema niko na vijana, mzee anasimama anasema niko na vijana. Ni wakati umefika vile vile wa vijana kusema tuko na wazee, tuko na wazee. Vijana pia wajivunie kuwa na wazee, na hiyo ndio serikali tunataka. Mimi nataka kusema hivi nikimalizia. This social media, Mheshimiwa Rais, hazikuundwa, hazikuvumbuliwa ili tuwe tunapiga kelele eti ni kelele ya hasira na machungu. Hapana, tunaweza jivunia vile vile ukiweka hizo cyber crimes pia huo unapongeza eti hizi media zimechangia kueneza habari nzuri ya utendakazi wa serikali vile vile. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Profesa Kithure Kindiki amefanya kazi nzuri sana, na mimi kama Kindiki Junior, mimi napongeza profesa, na mimi nakuombea Mungu Profesa Kindiki, endelea kushikilia serikali na ufanye kazi. Naita vijana wenzako kama vile akina Sifuna, kama vile akina Babu Owino, usiwatese. Chukua vijana wako na nguvu, na pia kijana kama mimi Isaiah Muthengi, tufanye hii serikali. Nao wazee wako hapo, wacha wakae kando, vijana wachape kazi. Kwa hivyo mimi nasema ni asante sana kwa bunge hili la mwananchi Githurai, na sisi tuko imara, tunatetea wananchi, na sio kwamba tunafanya hivi for no reason. Tuko na purpose, and one time in fullness of time you will realize the force of vijana in this country. Thank you very much.
Ukimalizia mbunge, tumeona ODM leo ilikuwa imeungana huko na wale walikuwa hapo, hakuna vijana walikuwa hapo.
Yes.
Ilikuwa ni wazee wale wanaenda kama kina James Orengo, Gladys Wanga. Unaona ni kama wanataka kuimaliza bila kulea kama venye Raila alikuwa analea vijana. Kama wamefanya chama yao ikakuwa ni chama ya village na bado ni wazee wako pale. Unaweza ongea nini?
Thank you. Nikisema kuhusu chama cha ODM ambacho leo washikadau wake wakuu ambaye pia yule acting party leader, of which I doubt whether it is in the I mean in the rules or rather the constitution of the ODM, eti acting party leader. Wale wamepatana pale nimeona ni wazee, hakuna hata kijana. Ndio mimi nashangaa hawa wazee ambao wanakutana pale kuongea lugha ya mama, kuongea Kijaluo, na chama ni ya national. Jameni, hakuna hata kijana mmoja nimeona pale. Hiki chama mnamaanisha mkitoka hapo, kwa sababu hakuna mtu ataishi kama mlima ama ishi kama jiwe milele, wataenda zao Mungu akitaka. Mtaachia chama kina nani? Sikuona Babu Owino pale, sikuona vijana wengine pale. Wekeni vijana kwa hivi vyama ili kesho kuwe na vijana wa kufanya kazi. Na ndio mimi nasema there is no future. Future is today. Msitudanganye tena eti vijana ndio viongozi wa kesho na kesho itawahi fika. Hapana, leo ndio kesho. Hiyo future umeishi kusema ni leo. Kwa hivyo wekeni vijana kwa hivi vyama, wekeni vijana kwa hii serikali ili at least wataeleza mambo yao, changamoto zao ziko pale. Huwezi weka mzee ambaye amefikisha eti amemaliza hata kufundisha watoto wake, eti hata hana kazi ya kufanya, eti ni retirement. Jameni, unapea retirement means what? Unaenda kupumzika, sio kuretire unawekwa kazi kubwa. Hapana, retirement simply means you go and rest for having worked for more than 60 years.
Kwa Wajaluo unaweza waambia, sababu tumeona wanajaribu kuonyesha ukabila pale. Wasingatie maneno ya Oburu Odinga, wakuwe ni wananchi waungana wananchi wengine, sababu walikuwa wanakemea sana Gachagua anapeleka ukabila. Sisi tunaona wao ni wazee ndio wanataka kuleta ukabila pale, kuita watu vijijini kuwapea injili ya ODM. Banda wangoje watu wa Moon Raila Odinga.
Kwa hivyo mimi naweza sema hivi, wakati hata tunapiga injili, wakati tunahubiri kuhusu ukabila kutoka kwa sehemu fulani au sehemu nyingine, pia sisi wenyewe tujiangalie, kwa sababu hatuwezi sema ni mtu mmoja anafanya ukabila ili hali mnatengeneza chama ama mnazungumza kwa lugha yenu. Huo ndio ukabila number 1. Kwa hivyo kwanza kabisa tuondoe ukabila katika hivi vyama ili viwe national out, na viwe na national outlook, kwa sababu I believe one of the qualification of any political party in the country, it is that it should have the national outlook, kwa sababu we can't have some village parties, eti chama ya kijiji fulani, eti chama ya kabila fulani. Hapana, it should be a national party with national outlook.
What is now? Inafaa ikuwe nini?
Thank you very much. Kuna wale wanashangaa hii national outlook inamaanisha nini? Inamaanisha hivi, chama ama political party inafaa kwanza iwe imeweka offices ama ofisi zao ziwe katika at least half of the counties in the country. Number 2, iwe na imeungwa mkono ama membership yake at least ifike at least 5 million ama 500,000 people Kenyan membership. Kwa hivyo unasema hivi, a national outlook isikuwe ni chama ya kuongea kabila moja, isikuwe ni chama ya watu fulani, isikuwe ni chama eti mazungumzo yake eti watu wake pale ni watu wa kabila moja. Iwe kuna Mkamba pale, iwe kuna Mkikuyu pale, Mmeru pale, Mjaluo pale, mtu wa kule Northeastern Msomalia ako pale, na kila kabila at least ihusishwe. That way itakuwa na national outlook.